Baada ya kanisa la Christian Life CLC linaloendeshwa na Dominic Dibwe maarufu kama Kiboko ya Wachawi ambalo lilikuwa Buza Temeke mkoani Dar es Salaam likafungwa kuendesha shughuli zake pamoja na huduma zake mtandaoni pamoja na katika mazingira ya karibu na kanisa hilo. Hoja imebaki kubwa sana pamoja na Tanzania nzima, watu wakijiuliza Kiboko ya Wachawi imekuwaje. Lakini mchungaji huyo ambaye ana mashaka mbele ya baadhi ya watu wakimuita kuwa ni tapeli. Baadhi ya vyombo vya habari viliibua sauti yake vikionyesha anataka shilingi milioni 10 kwa muumini wake, lakini wakati huo huo tunabaki na hoja ya kuwa wapo waumini wanaomwamini ambao wanasema shilingi 500,000 iliwekwa kwa ajili ya kumwona Kiboko ya Wachawi kwa sababu kwa siku alikuwa anawahudumia watu wengi sana, na awali ilikuwa ni kiasi cha shilingi 5,000 ama mpaka ikapanda 50,000 hivi, lakini kwa kuwa yeye alikuwa anachoka kiasi hiko kikawekwa ili aweze kuhudumia watu wachache. Watu wengi wanaibua hoja na kusema kwamba hiyo ndio huenda ikawa sababu ya yeye kuonekana kama tapeli na mengine mengi ambayo anayafanya. Sasa wakati anafanya kazi zake, Mwarabu Fighter ni moja kati ya watu ambao walikuwa kama mlinzi wake. Mwarabu Fighter ameonekana na Kiboko ya Wachawi katika events mbalimbali ambazo alikuwa akijumuika kwa pamoja. Mwarabu Fighter kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram ambayo pia ni kama kurasa yake ya ofisi, amekuwa akimposti Kiboko ya Wachawi akiwa katika maeneo mbalimbali, picha zilizopita akionekana kama kuhitaji kuendelea kuwa naye pamoja na kama vile analinda kibarua chake mwenye binafsi. Sasa Mwarabu Fighter huyu hapa kwenye picha akiwa na Kiboko ya Wachawi. Mara ya mwisho hivi karibuni, posti ambayo haizidi hata siku 3 kutokea sasa ambapo nakupa taarifa hii, alimposti Kiboko ya Wachawi na kuandika maneno tofauti tofauti. Wengine wakatafsiri kwamba huyu kwa nini anafanya hivi wakati serikali imemfungia Kiboko ya Wachawi. Wengine wakadai kwamba anajaribia. Sasa hizi ni baadhi ya comment za watu ambao wametoa maoni yao baada ya Kiboko ya Wachawi kuweza kuachia picha zake. Huyu jamaa hata kukata upepo bro, mchongo umeshabuma, focus kwenye fursa nyingine, kwani Kongo hakuna makanisa. Rudi Kalime kaka, acha uvivu, mwili mkubwa akili kisoda. Mwarabu huyu jamaa anakuharibia brand, maana serikali imemkataa wewe unamng'ang'ania wa nini? Acha hizo. Lakini huyu jamaa atakukata upepo. Ni comment ambazo zinaendelea. Naona mna unyakyusa fulani, tunawasubiri sana, maana tuna imani na Mungu. Ni baadhi ya watu huenda kesha mchukua msukule hachomoki. Watu wana comment hivyo, Mwarabu hiyo suruali pandisha. Wengine wakaandika matapeli hao, fungueni tu kanisa huko Kongo kwa watapeli hapo wapi kuna gari hapo namba za njano na vitu kama hivyo. Comment ziko nyingi sana kwenye picha ya Mwarabu Fighter ambayo ameziachia akiwa na Kiboko ya Wachawi, picha ambazo zimeibua hoja nyingi sana. Siku 2 zilizopita Mwarabu Fighter kwenye hiyo kurasa yake aliposti picha hii akiambatanisha maneno yafuatayo: mwamba wa misimu yote Nabii Kiboko ya Wachawi na mwamba wa misimu yote. Lakini baadhi ya picha nyingine ambazo ameziposti akimposti mwamba huyo ameandika mwamba anakuja kivingine, wachawi mjiandae, maana yake nimeona wanaopiga kelele wengi ni wachawi. Ameandika hivyo Mwarabu Fighter kwamba wanaopiga kelele wengi ni wachawi, mwamba anakuja kivingine. Posti ambayo imependwa sana na kupata comment 513 na likes 2550, watu wakitoa maoni yao. Lakini posti ya mwisho ameposti masaa kadhaa kutoka sasa, posti ambayo hajaandika chochote kile akiwa na Kiboko ya Wachawi. Una kipi cha kumwambia Mwarabu Fighter? Lakini wengi wanaonekana kumsihi Mwarabu Fighter akae mbali na Kiboko ya Wachawi kwa maana kwamba anapoteza brand yake. Ikumbukwe ya kwamba kanisa la Kiboko ya Wachawi, hatua hiyo ya kufungiwa ni kwa mujibu wa sehemu ya barua iliyoko mtandaoni ambayo kupitia vyanzo mbalimbali vilithibitisha kutolewa na msajili wa jumuiya ya kiraia Emmanuel Kihampa kwenda kwa kiongozi wa kanisa hilo. Barua hiyo yenye ukurasa mmoja wa mwisho ambayo inaonyesha kutiwa saini na Kihampa ilisambaa mtandaoni na zaidi ikaweza kuandika chapisho hilo.